Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, darasa yetu ya pili moja kwa moja tutaingia kuzungumza na kutaja masharti ya talaka sahihi, ile talaka ya sunni, ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, talaka ya sunna ni ipi? Ili talaka isihi, ili iitwe talaka sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, talaka ya kisheria, je, kutimie masharti gani ili iitwe talaka sahihi? Yani ndani ya hii talaka kuwe na masharti gani ili iitwe talaka sahihi? Ni masharti gani ambayo yanahitajika katika talaka, yanahitajika katika talaka sahihi ile ya sunna na iitwe talaka sahihi? Je, kupatikane masharti gani? Ndugu zangu Waislamu, nitataja masharti yasiyopungua 10. Masharti hayo yakipatikana katika hii talaka, basi moja kwa moja hii ndio inaitwa at-talaqu sunni, ni talaka ya kisunna, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Au nuabiru, au tuseme ya kwamba hii ndio itakuwa talaka sahihi, sio talaqul bid'i, sio talaka ya bidaa ambayo ndiyo talaka ambayo imeenea sasa hivi katika huu ulimwengu. Tutaizungumzia ni ipi talaka ya bidaa na ni ipi talaka ya sunni. Ma huwa talaq albid'i wa ma huwa talaqu sunni, ni ipi talaka ya bid'a na ni ipi talaka ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutaizungumzia pia katika hili darasa letu. Lakini leo kwanza, darasa ya pili hii, moja kwa moja tutambue asharait asiha talaq, masharti ya kusihi talaka. Je, ni yapi? Ndugu zangu Waislamu, sharti la kwanza taban, na kila sharti lina dalili zake, sio kwamba ni masharti tu ya kiholela holela, la, kila sharti lina dalili yake, lakini sisi tutayataja tu masharti, hatutotaja madalili, kwa sababu tunataka tuwape watu utambuzi ni ipi talaka ambayo ni sahihi. Hatupo katika mjadala wa kutoa adillatu ash-shari'iyya wan-naqliyya, hatutaki kutoa dalili hizo, bali tunatoa moja kwa moja masharti ya sihhatu talaq. Ni yapi hayo masharti ya talaka kusihi? Sharti la kwanza ndugu zangu, anasema yalzamu liwuqu'i talaq sahihan tawaffur. Anasema ili talaka iwe sahihi kuna masharti kadhaa. Taban, kama tulivyosema masharti 10 yatimie katika hii talaka, ndiyo talaka inakuwa ni sahihi. Haya masharti yakusanyike, yapatikane katika hii talaka, ndiyo talaka inakuwa ni sahihi. Sharti la kwanza ndugu zangu, anasema albulugh, fala yasihu talaqu aswabi wa in balagha 10 bal wala talaqa waliyuhu anhu. Ndugu zangu, anasema sharti la kwanza moja kwa moja ametaja kubalee. Tunatambua katika Uislamu mwanaume anabalee akiwa na miaka 15. Kwa hivyo taban talaq yatimu fi tarafi rajuli, talaka inatimia kwa upande wa mwanaume. Mwanaume ndo ambaye anatoa talaka, sio mwanamke. Tunafahamiana ndugu zangu. Kwa hivyo mwanaume akifikisha miaka 15 akishabalee, zipo alama za kubalee kwa mwanaume ambazo zimetajwa katika Uislamu kama vile kuota ndoto, Mwanaume unaanza kuota zile ndoto, upo na mwanamke ndani ya usingizi, mpaka ukiamka umepata umaji umaji wa kuingia wewe katika janaba. Hiyo ni katika alama ya wewe kubalee. Ash-sha'ru al-ana, kuota nywele katika sehemu za siri. Hii pia ni katika alama miongoni mwa alama za kubalee mwanaume. Miongoni mwa alama za kubalee mwanaume pia vile vile ni kufikisha miaka 15. Kishafikisha miaka 15 ni katika alama za kubalee mwanaume. Kwa hivyo ndugu zangu, kubalee, anapobalee huyu mwanaume ndio anatakiwa atoe talaka. Taban, yani watoto wadogo katika zama zetu za sasa hivi, natakallama haula al-urf, natakallamu haula al-urf, yani tunavyotambua ya kwamba sasa hivi zama zetu sasa hivi ni vigumu sana kuja kumpata mtoto mchanga, mtoto chini ya miaka 15 anaoa ni vigumu. Hata labda ikija, labda ikitokea imepatikana ndio iko hivyo, basi haiswihi talaka kwake yeye. Haiswihi talaka kwake yeye. Lakini anasema hata kama amefikisha miaka 10 haiswihi talaka, bali vile vile hata talaka ya walii wake kumtolea talaka vile vile pia haiswihi. Kwa hivyo sharti la kwanza ndugu zangu, amekuja ametaja talaka. Ili talaka isihi, anasema ya kwamba lazima mtu awe mkubwa, awe amebalee, awe amefikisha miaka 15, zaidi ya 15, 20, 25, mkubwa inatambulika. Hapa ndio inakuja inasihi talaka. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya kusihi talaka ni kubalee. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili anasema al-aqlu fala yasihu talaqu almajnun illa idha kana balighan fa innahu yajuzu liwaliyihi at-talaq ma'a iqtidai al-maslaha lidhalik. Sharti la pili ndugu zangu, anasema ni akili. Yani unapotoa talaka lazima akili zako ziwe timamu. Hairuhusiwi kutoa talaka hali ya kuwa wewe ni majunun, ni mjinga, ni kichaa, akili zako hazipo timamu. Talaka hiyo haiswi ndugu zangu. Kwa hiyo unapotoa talaka unatakiwa au anatakiwa mwanaume akili zake ziwe zimetimia, anajua analolifanya, asiwe kichaa, asiwe akili zake zimepungua, hazipo sawa. Talaka wakati huu haiswi ndugu zangu. Lakini anasema illa idha kana balighan, isipokuwa akiwa huyu majunun amebalee, talaka kwake inaruhusiwa. Lakini vipi inaruhusiwa? Fa innahu yajuzu liwaliyihi talaq. Aha. Kwa yule mjinga, kwa yule mtu ambaye akili zake hazijatimia, zimepungua, ni kichaa, hapa anasema inajuzu kwa walii wake yatawalla bihadha al-amr, walii wa huyu kichaa, wa huyu mtu ambaye akili zake zimepungua, ndio inajuzu hapa moja kwa moja talaka yeye kumtolea. Yani walii wake anakuja anamtolea talaka huyu mtu ambaye ni majunun, ni kichaa, inajuzu kwa walii wake, lakini kwa sharti. Sharti gani? Anasema ma'a iqtidai lmaslaha lidhalika, kama ataona kuna maslahi kwa hilo. Huyu bwana anaishi na binti wa watu, lakini ni kichaa, hamtimizii nafaka, upande wa nafaka hamlishi, hamvishi, wala hampi yale mambo ya ndani, amaliyatul jinsia, hampi yale mambo ya ndani, kwa sababu ni kichaa, hatambui lolote. Mwanamke yupo tu, huyu bwana ameingiwa katika ukichaa, alikuwa ni mzima, lakini ukichaa umemjia, kwa hiyo hatambui ndoa ni nini, hatambui. Mwanamke binti wa watu yupo tu, hafaidiki lolote katika hiyo ndoa.
Wakati huu sasa, kama kuna maslaha yoyote na hichi kichaa hakitibiki milele daima, basi kama kuna maslaha, anasema moja kwa moja walii wa huyu mwanaume anatakiwa atoe talaka kwa huyu mwanamke. Sharti la tatu ndugu zangu, al-ikhtiyaru fala yasihu talaqu almukrah. Talaka ndugu zangu, sharti la tatu anasema lazima talaka hiyo mtu yeye mwenyewe atake kuitoa, asilazimishwe. Huwa mukhtarun bihadha alamal, yeye ndiyo anataka kufanya hili swala la kutoa talaka yeye mwenyewe, yani halazimishwi na mtu wala hashikiwi fimbo wala musaddas wala bastola kwamba wewe toa talaka, lazima utoe talaka. Talaka hii haiswi wakati huu. Yani ile talaka ya mtu ambaye ndani ya hiyo talaka kuna al-ikrah, kuna kulazimishwa, kuna al-ijbar an yutalliqa hadhihi almar'a, yeye anakuwa analazimishwa, lazima amwache huyu mwanamke. Hii talaka hii ndugu zangu haiswihi. Talaka inatakiwa mwanaume yeye mwenyewe ndio awe na uamuzi wa kutoa talaka, asilazimishwe kwamba toa talaka, usipotoa talaka tunakuua, toa talaka, usipotoa talaka hatukulipi mshahara, toa talaka usipo... Talaka hii ndugu zangu haiswihi. Ukifanya hivyo ukawa ukitambua hii talaka haisihi, sio talaka sahihi katika Uislamu. Hili ni sharti la tatu, mtu awe ni mukhtar, awe na ikhtiyar, awe na uamuzi wake yeye mwenyewe. Sharti la nne anasema alqasdu fala yasihu talaqu assakran walhazil wa ghairihima mimma la qasda lahu. Allahu akbar. Anasema ndugu zangu Waislamu, sharti la nne, alqasdu ni mtu akusudie kufanya hilo jambo, ni yule mume akusudie kutoa talaka, na haiswi talaka kwa yule mtu ambaye amelewa. Yani umelewa alafu ukajitolea talaka, lakini sio makusudio yako kutoa talaka, ni pombe ndio imekufanya wewe utoe talaka. Baada ya pombe kuisha unajuta. Hii hali hairuhusiwi wakati ambapo umelewa, umevuta mihashishi yako, mibangi, akili yako haipo sawa, hauna kasdun, hauna kusudio lolote la kufanya hilo jambo, lakini unalifanya kwa sababu umelewa, akili zako hazipo. Wakati huu ndugu zangu hairuhusiwi talaka. Wakati huu ndugu zangu talaka hairuhusiwi. Talaka inaruhusiwa ule wakati ambapo kwamba haujalewa, haujavuta mambo yako huko yoyote yale unayojua wewe mwenyewe huko, unakusudia, ni mzima kabisa, akili zako zimetimia. Wakati huu ndio inaruhusiwa wewe kutoa talaka. Hairuhusiwi wakati ambao umelewa wala umevuta mambo yako huko. Kwa hiyo talaka lazima ukusudie wewe mwenyewe kuitoa, usiwe wakati ambapo wewe umelewa. Sharti la nne. Hili sharti la tano. Hili ni sharti la nne ndugu zangu. Sharti la tano ambalo tutalifanya ni sharti la mwisho, afu masharti mengine tutayataja darasa inayokuja, darasa yetu ya tatu. Sharti la tano anasema ni atanjizu fala yaqa'u talaqu law qala zawju li zawjatihi anti taliq in fa'alti kadha. Ma huwa tanjiz? Anasema atanjiz ni ile hali ambayo unaweka masharti fulani kwa mkeo kwamba nitakuacha pindi ukifanya kitu fulani. Hii inakuwa sio talaka sahihi ndugu zangu. Anasema atanjizu, ma huwa tanjizu, maana yake ni nini? Anasema fala yaqa'u talaqu, na haiwi talaka, lau qala zauju, lau kama mume atasema lizaujatihi, kumwambia mkewe, anti taliq, wewe ni taliq na kuacha, infaalti kadha, wakati ambapo kwamba utafanya kitu fulani. Anasema wakati huu ndugu zangu, hii sio talaka sahihi. Ukimwambia mkeo ukifanya kitu fulani Mama Mwaija nakuacha mke wangu, anti taliq in faalti kadha, ukifanya kitu fulani na kuacha. Alafu wakati huu amekuja amefanya hicho kitu ukamwacha kweli, anasema wakati huu hiyo talaka sio sahihi. Ndugu zangu, ili talaka iwe sahihi usiweke haya masharti kwa mkeo, kwa mama Mwaija, kwa mama cha usiku, usiweke haya masharti. Lakini ukiweka masharti ya hivi, ukifanya kitu fulani na kuacha mke wangu, wakati huu talaka inakuwa sio sahihi ndugu zangu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tukutane katika darasa ya tatu, tumalizie masharti mengine matano ambayo yamebaki. Walhamdulillahi rabbil alamin.